Endelea kuhudumia taasisi zetu za kiserikali ili ziweze kutoa huduma nzuri. Nimepata kuingia ofisini pale ambapo mmekarabati na pale mapokezi pale, nasema mimi ni polisi wa zamani kidogo, lakini nikaingia hapa ndani kwa wapelelezi, nikaa nawaambia hizi meza hizi na upolisi wangu, naikumbuka upolisi wangu wa zamani kidogo. Kwa hiyo mtuombee, mmetupa ofisi nzuri, lakini mtuombee tupate maarifa zaidi ya namna ya kuzungumza na watu wetu, tuweze kupata ukweli wa jambo, kwa sababu kazi ya upelelezi ni kupata tu ukweli wa jambo, lilitokea au halikutokea. Yote mawili ni ukweli wa jambo. Kwa hiyo ile ofisi inapendeza. Kwa umetugeuzia ofisi imekuwa ya kitaaluma zaidi, na kwa maana hiyo ni watendaji, ni changamoto kwenu. Basi muongeze maarifa ya namna ya kuhudumia watu, wapokee ifanane na muonekano wa ofisi, namna mnavyowapokea. Na nikupongeze OCS, juzi uliwapeleka askari wako kwenda kujifunza ukarimu. Unajua ni nadra sana, wanasema polisi hatujui kusema karibu, lakini pia wananchi huwa wanakataa karibu zetu, wanasema unanikaribisha polisi, maana yake hamtutaki tuwakaribishe. Sio kwa sababu sisi tuna roho mbaya ya kuwakaribisha, lakini huwa mnatuchagiza tukiwaambia karibu, unanikaribishia matatizo. Kumbe polisi tumejiegemesha kwenye matatizo. Hapana, tunakukaribisha kwa huduma tuliyokupa, uone ni sehemu ya huduma yako uliyoistahili, ili tupelekee ujumbe kwa jamii kwamba polisi wanahudumia vyema. Nawashukuru sana kwa niaba ya kamanda, wadau wetu, asanteni mno. Kwa kweli kanisa kuwa sehemu ya ujenzi wa miundombinu ya kijeshi. Mimi kwenye polisi jamii nimekuwepo muda mrefu, kwa hiyo najua wadau kwamba makanisa ni wadau, lakini kujitoa hivi ndio nimeshuhudia kwa leo. Kwa hiyo niwapongeze sana watu wa kanisa. Fahamu na construction zingine pamoja na wale wengine, tunawarudishia heshima kubwa kwenu na jeshi limefurahia.
Kila kitu kinatokea kwa sababu kwenye maisha, na hiyo nimeliona kwenye hii kazi hapa. Siku moja nilikuja, nadhani nilikuwa nafuatilia, kuna fundi alikuwa ananitengenezea furniture za ofisini hapa Uzunguni, na wakati nakuja sasa, nilipofika tu kwenye mazingira nikasahau hata kilichonileta. Focus yangu ikawa ni watu wanafanyaje kazi kwenye mazingira kama haya. Nyinyi ambao mko kazini mkimtumikia Mungu kwenye eneo lenu, kama ambavyo umesema neno lako ambalo limetugusa sana kwamba nyinyi mko kazini kwa sababu sisi hatujafanya kazi yetu kwa usahihi, na ndio maana nyinyi mko kazini. Na ni kweli tungekuwa yumkini tumehubiri kwa nguvu sana au tumeombea watu sana, nyinyi mngekuwa hamhangaiki usiku na mchana. Lakini sisi tunaichukulia hii kwanza kama challenge, lakini pia kwa nafasi hii ya kutumika kukarabati hizi ofisi kwetu sisi ni neema. Unapopata nafasi ya kutoa ni neema kuliko unapopokea. Sasa ninyi hamjabarikiwa kwa sababu mmepokea, na nyinyi pia Mungu amewabariki, lakini sisi tunaichukua kama neema kuweza kutumika kutoa hiki.
Ukimtoa mtuhumiwa kuhojiwa, akija huku, akienda kule anachoenda kuelezea ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi tuna huduma nzuri, tukimaliza kumhudumia mteja wetu tunampa na chai. Mazingira yenyewe yanamfanya mtuhumiwa atupe ushirikiano na kazi zinaendelea. Pia nielezee kwa wapelelezi sasa hivi wanafanya kazi vizuri sana kwa sababu ya mazingira yanamshawishi mtu. Unakuta zamani mtu ikifika saa 6 ameondoka, lakini sasa hivi unakuta njoo masaa yote, njoo saa 4 usiku unakutana na wapelelezi wanapiga kazi.
Sisi wengine tumepata bahati ya kufanya kazi za polisi nje ya nchi. Tunayajua mambo mazuri yaliyopo kwa wenzetu. Tunatamani mambo mazuri yawepo kwetu na hata zaidi. Leo wamefika maofisa mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania ambao ni watumishi wa jeshi la polisi, wameiangalia chumba chetu cha mashtaka. Wana